Za wakati huu, karibu sana katika Mshike Mshike Viwanjani. Jina langu ni Fatma Abdullah Chikawe. Tuangazie yale ambayo tuko nayo. Bingwa mtetezi wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara, Simba Sports Club hii leo ametuma salamu kwa mpinzani wake Yanga Sports Club wananchi kufuatia kupata ushindi wa mabao 2-0 dhidi ya Kagera Sugar katika mchezo wa VPL uliochezwa uwanja wa Uhuru hapa Dar es Salaam. Simba ambao walipitia kipindi kigumu cha kukosa matokeo chanya siku zilizopita wamekuwa na mwendelezo ama tuseme wameamka na kurudi kwenye ubora wao baada ya kushinda mechi mbili mfululizo, ikiwa ni ishara njema kwa upande wao wakati huu wa kuelekea kwenye mechi ya watani wa jadi. Kwenye mchezo wa leo, Simba walikuwa na kiwango kizuri kilichowasaidia kupata ushindi huo wa magoli 2-0 yakifungwa na nahodha John Bocco kwa mkwaju wa penati na Saidi Hamisi Ndemla aliunganisha pasi safi ya Clatous Chota Chama. Na kwa matokeo hayo anayefanya Simba sasa kupanda hadi nafasi ya tatu kwenye msimamo akiwa na alama 19, wakati Kagera Sugar wakisalia kunako nafasi ya 16 na alama zao 8.
Saidi Hamisi bin Juma Ndemla.
Mwingine wa VPL ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara ambao umechezwa kwenye uwanja wa Majaliwa huko Ruangwa mkoani Lindi, wenyeji Namungo FC wamelazimisha sare ya mabao 2-2 na JKT Tanzania. Makocha timu hizo wamefanya mahojiano na mwenzetu Mohamed Nyaulingo na hiki ndicho ambacho walikizungumza.
Basi tukubali ndo matokeo.
Mmepata nafasi nyingi sana lakini mmeshindwa kuzitumia. Tatizo nini hasa?
Hamna, ni pati ya mpira, usitasema nini. Wamejitahidi, wanacheza, kila mtu anataka kushinda. Wakati mwingine precipitation ilikuwa juu tuko nyumbani, tunahitaji kufunga, basi ndio tutaendelea kutumika. Naamini kama tuko tunapata tatizo, striker unakutana huyu anakuja, huyu akipona anaumwa, naamini Mungu atatusaidia, tutakuwa vizuri.
Tumeona malalamiko sana kwa marefari siku hii ya leo. Wapi hasa hujaridhishwa napo?
Wakati nyingine ni tension, lakini basi tuseme ni wakati mwingine beki yeye peke mpira unakuja anapiga swata. Kule ingemuuza anaonyesha offside, sasa unauliza offside, mtu beki kwa peke mpira unapiga offside. Basi wakati mwingine kama ni pati ya mpira mtu unakuwa tension iko tunalalamika, lakini mimi naamini kama na warefa wakati mwingine wanakuwa na binadamu.
Kwa kweli game plan yetu kwa kweli tulikuwa tupate matokeo na tulikuja hapa kwa ajili ya kushindana. Kama unavyoona mechi ilikuwa ngumu toka mwanzo. Wameweza kututia goli dakika 2 na sisi tumeweza kurahisisha dakika 6. Kwa hiyo nadhani tulipata goli la pili. Lakini makosa ya kiuchezaji yanatokezea katika game. Kwa hiyo imetokezea, imetucost, tumeweza kuweza wenzetu kupata penalty, wamesawazisha. Lakini kwa ujumla vijana wamecheza vizuri. Kwa upande wangu nawashukuru sana wachezaji wangu, naishukuru Namungo pia na amecheza vizuri.
Haikuwa bahati na Mungu pia akupanga hivyo, lakini katika moyo wangu nilikuwa najituma kutafuta ziwe tatu kama jinsi nilivyokuwa nimeweka nadhiri yangu.
Ulipanga leo kufunga magoli matatu lakini umeishia magoli mawili. Nini plani zako mechi ijayo?
Anamuomba Mungu kwanza, yeye atanijalia katika mechi zinazokuja niweze kufanya vizuri, na naomba kila siku nizidi kufunga, nizidi kufanya vizuri.
Huwezi kusema kwamba kulikuwa na tatizo kwenye kupambana. Tumepambana kama tulivyopambana, Mwenyezi Mungu amekitoa kile ambacho kimetokea.
Malalamiko mengi ya mashabiki kwa unaona wanataka mfanye kitu fulani alau mtoke na alama tatu, lakini hamjafanya hivyo. Na nini hasa cha kuambia mashabiki zenu?
Mashabiki kwanza watambue huu mchezo na matokeo matatu.
Basi tukubali ndo.
Haya, maandalizi ya kuelekea mchezo wa VPL kati ya Mtibwa Sugar na Coastal Union ambayo nikwambie kwamba amekamilika na timu zote zimetamba kufanya vizuri katika mchezo huo kutokana na matokeo mabaya ambayo waliyapata kwenye michezo yao iliyopita. Afisa habari wa Mtibwa Sugar Tobias Kifaru, Liga la Mbwike na kocha wa Coastal Union Juma Mgunda, kila mmoja yeye anaamini kikosi chake kesho kitapata alama tatu kutokana na maandalizi walioyafanya.
Coast ametoka kupoteza wakipigwa goli 3 na Ruvu Shooting pale uwanja wa Uhuru jijini Dar es Salaam. Mtibwa Sugar tukitoka kufanya vibaya kule Kaitaba tukifungwa goli 2-1. Kwa mchezo wa kesho ni vita kali. Vita kali ya kuwania alama tatu katika mfululizo wa ligi kuu ya Vodacom inaendelea hivi sasa hapa nchini. Jana tumewasili hapa majira saa 6 mchana na jioni tumefanya mazoezi ya saa 1 tu jana, na naamini anatosha kabisa kuhakikisha kwamba tunafanya vyema.
Leo tupo kwenye uwanja ambao Mungu akijali kesho tutautumia ili kufanya mazoezi mepesi ya kujiweka sawa. Lakini kubwa namshukuru Mwenyezi Mungu kwamba vijana wetu wako vizuri na wako salama, Kubwa ni kwamba kuwaombea tu hao vijana kwamba walale salama leo Morogoro, waamke salama, na inshallah basi kesho jioni wakatimize wajibu wao. Tunawaheshimu Mtibwa. Fair play kwanza ni kumheshimu mpinzani wako. Kwa tunaheshimu Mtibwa. Najua kabisa kwamba ni mechi itakuwa ni ngumu kutokana na matokeo ya mechi zote mbili baina ya wao walivyocheza na sisi tulivyocheza, wao wamepoteza na sisi tumepoteza. Kwa hiyo basi mechi kama hii itakuwa ni ya kutafuta alama na kujaribu kurekebisha yale matatizo au makosa yaliyotokea. Kwa hiyo naamini kabisa itakuwa ni mechi ngumu, ni mechi yenye ushindani, hasa kuzingatia matokeo yote ya nyuma yaliyotokea katika michezo yetu ya mwisho. Lakini kubwa tumejipanga.
Juma Mgunda huyo kocha mkuu wa Coastal Union. Lakini timu ya Polisi Tanzania imedhamiria kupata ushindi katika mchezo wa kesho dhidi ya Mbeya City, licha ya kuwa Mbeya City hawako vizuri sana msimu huu, lakini wana kumbukumbu ya kupoteza dhidi yao msimu uliopita, hivyo wameenda kwa tahadhari zote kuhakikisha wanapata alama tatu. Hayo yamesemwa na kocha msaidizi wa timu hiyo Ali Mtuli, ambaye ameweka wazi kuwa kile walichokifanya huko Rukwa dhidi ya Tanzania Prisons ndicho ambacho anakwenda kukifanya Sokoine wakati wakikabili Mbeya City.
Tumefika katika jiji la Mbeya tukiwa salama na tunaendelea na mazoezi vizuri. Wachezaji wote ni wazima, kasoro mchezaji mmoja tu Mbegu, lakini waliobakia wote wazima. Tumekuja kupambana kupata point tatu kwa sababu tuna mechi ambayo ni ngumu kwa kweli, kwa sababu mwaka jana nakumbuka walipata pointi 4 kwetu. Kwa hiyo ni mechi ngumu, si mechi rahisi, lakini tumejipanga vizuri kuondoka na point tatu.
Bado tupo kwenye fomu ile ile kwa sababu tuna uchungu, tumepoteza mechi mbili mfululizo, mechi na Yanga, tumepoteza mechi na Biashara. Kwa hiyo ni kitu ambacho tumekaa tumejiuliza, haiwezekani tukashindwa mechi mbili mfululizo, na ndio maana tumekwenda Sumbawanga tumeweza kushinda, na hata hii pia tutashinda.
Baada ya kutoa sare katika mchezo uliopita dhidi ya wenyeji Mbeya City, wakulima wa mpunga kutoka Mbarali mkoani Mbeya, Ihefu Sports Club imeelekea Sumbawanga kwa ajili ya mchezo wa VPL ambao watacheza kesho dhidi ya wenyeji wao Tanzania Prisons. Kakuru Msimu ana undani wa taarifa hiyo kutokea Mbeya.
Kituo hiki kimefanya mahojiano na mwalimu wa Mbogo Maji Zuberi Katwila. Kwanza anakiri timu yake kufanya makosa katika mchezo uliopita dhidi ya Mbeya City.
Nafikiri tushafanyia kazi makosa, na kitu kikubwa ambacho kuwa makosa yanapotokea kama vile ni vigumu kuweka hadharani kama hivi, kwa sababu mchezo ujao tunacheza na Prison, wanaweza kaangalia na wao wakatumia makosa hayo hayo, lakini sisi tumeyarekebisha kwa maana toka goalkeeping, midfielder, defense na attackers tumeongea nao baada ya mchezo na tukaendelea na mazoezi.
Hata hivyo, akitambua ubora wa kikosi anachokwenda kupambana nacho, Katwila amesema amefanya maandalizi ya kutosha na ana imani atashinda mchezo huo.
Tunajua mechi ni ngumu, wenzetu wako na pointi nzuri ambazo kuwa zipo juu yetu, kwa hiyo tunaenda kucheza na timu ambayo kuwa lazima tuwe makini zaidi kwa ubora wao, na sisi labda tukapambane kuangalia kupata pointi tatu.
Joseph Kinyozi ni nahodha wa kikosi cha Mbogo Maji. Yeye anasema wana imani na maandalizi walioyafanya chini ya mwalimu wao Zuberi Katwila. Kikubwa ni mashabiki wao kuungana nao katika kuongeza hamasa kwa wachezaji.
Tukiona washabiki wetu tena wanatukataa inazidi kutuchanganya. Vile sio wenyewe tunavyofungwa tuna roho zinatuuma, tunachanganyikiwa, na wao tena wakitukataa tutazidi kumixiwa zaidi.
Mwamuzi wa yote haya ni dakika 90 zitakazoamua nani ataibuka na ushindi wa alama tatu kati ya wenyeji Tanzania Prisons ama wageni EFFC, na yote haya yataamuliwa kwa matokeo ndani ya dakika 90. Kakuru Msimu, Azam Sports, Mbeya.
Tanzania imeanza vyema mashindano ya Baraza la Vyama vya Soka Kusini mwa Afrika COSAFA kwa wanawake baada ya leo kucheza mechi zake za kwanza na kuibuka na ushindi. Timu ya wakubwa maarufu kama Twiga Stars imemfunga bingwa mara moja wa michuano hiyo Zimbabwe goli 1-0, goli pekee likifungwa na Asha Hamza Kadosho dakika 16 kipindi cha pili. Kwa upande wa kikosi cha wasichana chini ya miaka 17 chenyewe kimeichakaza Komoro kwa mabao 5-1, Aisha Masaka akitupia kambani mawili, wakati matatu mengine akifungwa na Rehema Ramadhan, Joyce Lema pamoja na Protasia Mbunda. Tanzania pia imetoa mchezaji bora wa mechi baina yao na Komoro, zawadi hiyo ikienda kwa Irene Kisisa na hodha wake. Hata hivyo, wachezaji kadhaa wa Twiga Stars wameng'ara na wakitajwa kama tishio kwenye kombe hilo, na nikufahamishe kwamba Huyo ni Irene Kisisa kama ambavyo namuona ameshika zawadi yake hiyo ya mchezaji bora wa mchezo wa leo. Lakini Twiga Stars itatupa karata yake ya pili ya kundi C Jumamosi hii dhidi ya Botswana kuwania kucheza hatua ya nusu fainali, wakati wadogo zao wakitaraji kushuka tena dimbani Ijumaa kucheza dhidi ya Zambia. Naam, tuangazie mengineyo. Utani na vijembe vya hapa na pale kutoka kwa mashabiki wa Simba na Yanga hapa Dar es Salaam unaendelea zikiwa zimesalia siku chache kuelekea mchezo wa watani wa jadi ambao utapigwa Novemba 7 katika dimba la Benjamin Mkapa. Mwenzetu Timzo Kalugira yamepita katika moja ya matawi na hivi ndivyo hali ilivyokuwa.
Ni siku tatu tu zimebakia kuelekea kwenye dabi ya Kariakoo hapa jijini Dar es Salaam, nikimaanisha hawa ndio miamba ya soka hapa nchini. Wenyeji ni Dar es Salaam Young Africans ambao mpaka hivi sasa ndo vinara wa ligi, wakiwakaribisha wazee wa pale maeneo ya Kariakoo, nikimaanisha wekundu wa Msimbazi. Eh bwana, nyewe kwanza mmepigwa mechi ya mwisho, japo mnajifaa kwamba mnaongoza ligi. Sasa tunataka tuone hiyo ligi mtaendelea kuiongoza mtakaokutana na hii miamba mara tatu mfululizo ama ni baiskeli ambao
Hii ligi sio tuiongoze. Niko kama katibu mkuu external. Mimi anapiga. Maki kwanza ni wazee tu wamejaa mule.
Wewe unataka mjibu kwa hoja. Anasema ninyi wazee njoo.
Safi sana. Sisi tunakubali kusema si wazee. Lakini wazee hao hao sio kama vijana. Unajua vijana sasa hivi wamechoka zaidi kuliko wazee.
Goli ni moja tu. Hayo mengine yanakuja pengine. Lakini goli linalosabika ni moja tu. Pointi 3. Na mechi ya mwisho dada, sisi tumefungwa kwenye FA. Kwenye ligi tulipiga.
Mimi sina wasiwasi. Huyo ni mke wangu wa siku nyingi alinikimbia. Sasa karudi tena.
Namba 7 anasimama nani? Na Kaseke. Namba 8 Faisali. Namba 9 anasimama Sampogi muuaji, anasema aoni, siku ataona. Sawa. Namba 11 wanamjua mwenyewe. Anayependa kuchomekea, kutafuta sifa zote, Tuisila Kisinda.
Jana walifungwa wamebebwa, wakasema kwamba ni offside. Sasa kwetu sisi hakuna cha kubebwa, tunapiga 4 tena mara nyingine tunaachana nao.
Tuko tayari kufungwa na timu yoyote lakini sio Yanga.
Lakini sio
yani timu yoyote tuko radhi tufungwe, tuko tayari kufungwa na timu hata Kawe Rangers lakini sio Yanga.
Kwenye ligi kafungwa na nani? Mtashindwaje msimu huku?
Lakini si msimu mwingine. Mpe sababu wewe.
Ni ile ile tu. Goli ni moja moja, Yanga ndio mwendo. Na ilikuwa uwape salamu.
Lakini ukumbuke kwamba anakuwa kukutana mabingwa mara tatu, wazee wa kikosi kipana.
Kihistoria. Mimi ni bingwa wa kihistoria.
Hawana kikosi. Kosa hawana kabisa. Kosa mchezaji mmoja Chama yake tunamtegemea.
Waulize Chama na goli ngapi? Waulize Chama na goli ngapi kwenye
Chama na goli Chama
Yeye ndio kila kitu. ndio kiungo, yeye ndio mpishi. Yeye ndio mpishi.
Anasema yeye ndo mpishi.
Wenyewe hao kuna wachezaji ambao wanategemea hata jana hajacheza wameweka jukwani.
Duniani kote kila mtu ana mtu wao mmoja anamtegemea. Duniani. Kuna Barcelona kama Messi.
Wao wanamtegemea nani?
Hawana mtu kumtegemea pale.
Kwa nini mkubali Chama mpira mchezi? Sikiza mdada wangu. Simba wanatakiwa wakubali bila Chama Simba hakuna mpira na hamna mpishi wa kuwasababisha. Si kama mwanzo tulikuwa tunategemea akikosekana Morrison, akikosekana Shishimbi, Yanga
tunapiga nne.
Kibonga vipi Kibonga? Kibonga
wanakula nne kama kawaida.
Kwa nini?
Ndio foji tu mama.
Kwa nini?
Yaani kama kawaida si wake zetu.
Haya bwana, hizo ndio tambo hapa jijini Dar es Salaam kuelekea kwenye dabi ya wana wa Kariakoo, Simba na Yanga. Hawa Yanga wanajiita mabingwa wa kihistoria na hawa ndio wanaoongoza ligi mara tatu mfululizo. Ni nani? Hiyo tarehe 7 Novemba ataibuka na ubingwa. Mimi na wewe tutaendelea kuletea tambo mpaka siku hiyo. Mimi ni Sports Lady Timzo Karugira wa Azam Sports.
Nami ni Fatma Abdullah Chikawe. Nikirejea nitakuja kuletea mengineyo kuelekea mechi hiyo ya Yanga na Simba kutoka mikoa mbalimbali ya Tanzania. Huu ni Mshike Mshike Viwanjani. Jina langu ni Fatma Abdullah Chikawe. Nimekuambia hapa tukirejea tutakwenda kuangazia mikoani pia kuna nini hasa kinaendelea ama watu wanazungumza nini kuelekea mechi hiyo ya Yanga na Simba, mtanange wa watani wa jadi. Mkoani Morogoro, mashabiki wa Yanga na Simba na wenyewe hawako nyuma katika suala la kurushiana vijembe kuelekea hiyo Novemba 7.
Sisi tunapiga soka la Kibarcelona, tunapiga pasi kampa kampa tena, pira biliani, pira ambalo linapendwa dunia nzima, linatangaza ulimwengu kuwa mpira unachezwaje.
Kama wao ni biriani, sisi tunakwenda kula, wala hatuna wasiwasi, zetu mbili tu basi.
Sisi tuko hapa tukiza Yanga tusha nayo tutaifunga Yanga.
Sisi ndo wenye nchi, nyie ni watumwa tu, mmekuja. Sisi hatuna rangi nyekundu Tanzania hii, sisi ni watu wa amani, kazi yetu ni shughuli. Tunawakaribisha uwanjani, washabiki njoni kwa ujumla, jazeni uwanja. Yanga tuna jambo letu.
Miquissone, Chama, Ajibu, Bwalya, nini Tuisila.
Simba, Simba, safari hatuachi.
Tunakuja na mpira magimbi. Nikisema mpira magimbi, mpira kisamvu, ina maana Waluguru Morogoro wanaujua.
Tuna kikosi kipana. Tuna kikosi kipana. Na kikosi chetu tutafungwa na timu yoyote ile, lakini si Yanga.
Yanga sasa hivi ni sumu. Ukilamba umeenda na maji. Sawa? Yanga ni sumu. Kama mlitufunga kipindi hicho golikipa Kindoki, Yanga ile chama limekamilika, utatufungaje kwa mfano?
Haya bwana, mashabiki wa Simba mkoani Rukwa wamesema licha ya kupoteza michezo miwili kwenye ligi hawatokubali tena kufungwa na Yanga kwa kuwa wao bado ni timu bora na tishio hapa nchini.
Kutane bila biliana bila magimbi Jumamosi tupige kazi, maisha endelee. Kuna goli tatu. Watu watakuja kukumbuka goli tatu inaongea, kuna goli tatu Jumamosi. Lazima goli tatu tuwapige hao.
Mwambie wafungaji.
Wafungaji atafunga Miquissone, atafunga Chama, atafunga na Chris Mugalu Musimba. Mtoto wa Mugalu.
Karibu hapa,
karibu hapa
Mtendo wangu wa Simba lazima akae, kwa sababu kikosi kimejipanga kikamilifu.
Kumbuka mara mwisho tumewafunga goli 4 kavu, hawajabisha kabisa. Sasa tunawagonga 3 ili wakawaambie wake zao kwamba bwana Simba haifai.
Na ushindi wao ni kagoli kamoja kamoja, nako kwa ajili ya uchawi. Ndio maana jana Gwambina wameleta nyuki uwanjani, jamaa wametoa sare, afu Gwambina wamenyimwa goli. Hawana lolote hawa zaidi ya uchawi tu na matunguli. Sasa matunguli yao sisi tushajua, na babu tushampeleka kule, ameshaenda kuyatoa. Hawa wanakula 3, wanakufa 3 mapema asubuhi, biashara ishaisha. Na kuanzia baadhi ya mechi hiyo Simba ndio anakalia ligi mpaka anachukua ubingwa. Hatuna mpinzani Tanzania.
Sasa tunakwambia Kama zile goli nyingi mlizokuwa mnaongea kwamba wanafunga kamoja kamoja, nyingi tunaanza na huyu baba.
hatuna mpinzani Tanzania.
Hatutaki kuadhibu watoto.
Nani?
Sisi Yanga ni kama polisi. Ukisumbua polisi unaadhibiwa sana.
Kwa
Ukitii amri unapelekwa mahakamani kwa usalama.
Una forward gani wewe? Una forward gani wa kufunga Simba?
Mimi hata
Una forward gani wa kufunga Simba?
Hata nafunga.
Unafunga gani?
Sio
Mnata golikipa. Umeona alivyochanganyikiwa Mnata. Mnata golikipa.
Simba Kwa maboksa.
Umechanganyikiwa. Forward gani wa kuifunga Simba? Forward gani wa kuifunga Simba? Yanga una forward gani?
Tunataka Mnata afunge.
Una forward gani ya kuifunga Simba? Ipi?
Nikimweka Faridi, Nikimweka Faridi tu anawamaliza.
Faridi.
Wale wazee watupu, kuna Mkude, kuna sijui mzee Onyango, wanifunge mimi. Tribu nikijifunga, haki ya Mungu.
Wewe forward yako ni Yakubu. Ligi nzima Yakubu ndio forward wako na goli moja. Na hilo goli amepata kwa kubahatisha baada ya kuloga kule biashara. Goli moja, una goli ngapi wewe?
Mimi Tumesema Simba shindeni kwa
una goli ngapi? Una forward yupi? Sasa Mugolo anakugonga, Boko anakugonga, Chama anakugonga, bado Dilunga anakugonga. Miquissone anatoa assist ya mwisho.
Simba shindeni kwa kishindo, Yanga kusanya point tunaondoka. Sisi goli moja, mdogo mdogo.
Simba bingwa mdogo Simba baba lao, Simba bingwa. Simba
Ukisikia shambulizi la kushtukiza ndo hilo. Mmoja peke yake anashambuliwa kwa kitu gani? Maskini ya Mungu. Ndio utafanyaje? Na ndio timu umeipenda, lakini mwisho wa siku unaamini kwenye kikosi chako kuelekea hiyo mechi ya Novemba 7. Lakini mkoani Njombe nako hali iko hivi.
Simba blaza, mtangazaji, hata wakikupa wewe zikamwagwa jezi wanajipanga tu wachezaji wenyewe. Umeona, sio timu mpaka kocha aanze sijui nani nani.
Sisi Yanga tuko vizuri. Yaani hawa Simba hatuwezi. Tukikaa kwenye kapeti hawa hatuwezi, labda watumie mbinu zao zile za panya zile.
Yanga anakufa, Yanga anakufa tena, sio goli moja la kubahatisha, zaidi ya 4.
Simba wale hawana kikosi kipana, mpana Chama peke yake. Kwa hiyo pale tukikamata Chama tu timu imeisha.
Mpira wao mgumu ule. Mpira wogo. Umeelewa? Jumamosi tarehe 7. Njoni kwenye dabi pale. Wanakufa nyingi, wanakufa nyingi. Wanakufa nyingi. Wanakufa nyingi, aibu.
Haki ya Mungu. Haya, usisahau kwamba Jumamosi hiyo kabla ya mechi yenyewe hiyo mpambano wa watani wa jadi, kutakuwa na mchezo wa utangulizi kati ya Albinism Sports Club dhidi ya Azam Media FC, mchezo ambao utafanyika kwa lengo la kuchangisha fedha za kusaidia watu wenye matatizo ya albinism hayo. Nahodha wa Azam Media FC Baruan Muhuza amesema siku hiyo uwanjani kutakuwa na watu maalum ambao watapitisha kisonjo kwa ajili ya mashabiki kuchangia chochote kitu walichonacho ili kuweza kusaidia watu wenye ulemavu wa ngozi.
Naitwa Barwan Muhuza, ni nahodha wa timu ya Azam Media Football Club, timu ambayo Jumamosi hii itacheza mchezo wa hisani, mchezo maalum dhidi ya ndugu zetu wenye ualbino, ambao ni mchezo utakaokuwa unakusudia kukusanya pesa kiasi chochote ambacho wewe mtazamaji wa mchezo utachangia kwa ajili ya kusaidia kuwapatia fedha zitakazonunua kofia, mafuta, miwani. Vyote hivyo ni kwa ajili ya kuwasaidia kuwakinga dhidi ya miali mikali ya jua ambayo inaweza kuwasababishia maradhi ya saratani. Ndugu zetu hawa wenye ualbino wana timu yao ya soka ambayo itacheza na timu yetu ambayo mimi nitakuwa kiongozi uwanjani kama nahodha, ili tuweze kuwasaidia kuwachangia wale wote watakaokuwemo uwanjani katika mechi ya Simba na Yanga. Wakati huo tunasubiri mchezo mkuu ambao Yanga itakuwa mwenyeji katika mchezo huo. Wale watazamaji wote tutakaokuwemo uwanjani, tuwachangieni ndugu zetu hawa kwa chochote, mwenye shilingi 20, mwenye shilingi 100, mwenye 100,000, mwenye 5,000, mwenye 2,000, kiasi chochote ulichojaliwa na Mwenyezi Mungu, tuwasaidie katika visonjo vyao ama vibubu ambavyo watavipitisha uwanjani wao wenyewe. Katika nafasi yako pale pale ulipokaa, wenyewe watapita kukusanya mchango wa chochote ulichojaliwa ili tuweze kuwasaidia kupata vifaa.
Na ndio tumefika mwisho wa kipindi chetu cha Mshike Mshike Viwanjani. Jina langu ni Fatma Abdallah Chikang, takia usiku mwema.